Endelea, lakini kuna kasee kameifuruga. Inasema namna gani kwa dakika chache?
Matendo ya Mitume
Eh.
Fungu la 13 kuanzia mstari wa 5.
Ndiyo hiyo.
Na walipokuwa katika Salami
Na walipokuwa katika Salami,
wakalihubiri neno la Mungu
wakalipreach, they preach the gospel of God
katika masinagogi ya Wayahudi.
In the synagogue, katika masinagogi wa Wayahudi. Jews.
Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi.
Na Yohana alikuwa mtumishi wao aliyekuwa anawasaidia kazi.
Walipokwisha kupita katika ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi.
Wakaona mtu mmoja aliyekuwa mchawi. Hiyo ndio Biblia ile inaongea vizuri. Sasa ile kazi tuko nayo hapa ni ya kupambana na mtu mmoja. Maana andiko inasema majamaa waliamuka wakatembea kama Apostle Elima, wakaenda kwa madhabahu, lakini wakiwa kwa njia, ni lazima kuwe na mtu anayepiga. Katika maisha yako unapotembea, katika maisha yako na kufaulu yako, unatokeaga tu mtu mmoja atakayepiga baraka zako, atakayekuwa kinyume cha maisha yako, atakayehakikisha kusonga kwako hautasonga. Na wewe maana umejawa na woga na hauna mamlaka, unarudi. Leo Bwana na akupee uweza, Bwana na akupee mamlaka, akupee kibali, akupee uwezo. Huo unaweza ukapambana na mizimu, ukapambana na mizuka, ukapambana na warogi, ukapambana na waovu. Andiko inasema jamaa walikuwa Paulo wanahubiri Injili, walikuwa pamoja na Yohana. Walipoingia kijiji cha Pafo, kitu cha kwanza walipatana na kasee kalikuwa kachawi karogi. Kasee kau kawaida na kabenete andu mbeso kaundungi kakiwa kanaroga, lakini kakapatana na majamaa anayekukimbiza adhuri kama adhuri ya leo. Kuna mtu utapatana naye, ana uwezo wa kukutetea, ana uwezo wa kukubebesha mamlaka, ana uwezo wa kukubebesha nguvu, uwezo wa kukubebesha kibali, uwezo wa kurudisha mavitu kule zilikotoka. Am I talking to somebody? Maandiko inasema wakienda kwa njia hawakupatana na kitu kingine, walipatananga na mrogi. Eh? Anayekukimbiza leo hii atapatana na mtu. Kunaweza kukatokea mtu maisha yako ikabadilika. Kunaweza ukatokea mtu akakutetea. Kunaweza ukatokea mtu akakuonyesha kesho yako. Na ndio ninataka nikubebeshe uweza. Jumapili we were commanding power. We were kupanda tena uharibu ukariatakadiwa rokozazaia. Na hata leo ninawabebesha mamlaka. Yeyote atakayesimama kwa njia zenu, kwa baria zenu, ukapite naye. Pokeeni mamlaka. Ubaya wa wanadamu ni kujawa na uoga mingi. Oni aposto bantu bauna sina kuye kune na kisije kisiti aposto ni aposto. Hawakuona watu wawili. Unanitetea kukinyaga leo na kubebesha mamlaka. Unahitaji kutembea na uwezo, unahitaji kutembea na neema, unahitaji kutembea na neema, unahitaji kutembea na wema. Tuwe kunshuka jujakadiusa sarakasiandalianosasifila. Unahitaji ni masusi hata kama ni ya ngodi, hata kama ni ya ndii, wanaambia ni zuzu, pita na yeye. Pokeeni uwezo na mamlaka. Niliwaambia sitaendanga na nyinyi kila mahali kama nimewabeba kwa mgongo. Ninahitaji nigawe roho niliyo nayo niachilie kwenu, muwe na uwezo wa kujitetea, muwe na uwezo wa kumulika mambo munaona kile kitatendeka kesho. Eh? Angapi anataka roho ya kumulika? Mtawezana? Majamaa wanangoja, unapitia njia nyingine, wanakungoja mpaka kesho. Amen. Wale wataka